Hujambo, ni kualike tena kwa mara ya pili kwenye matangazo ya Papo Under 20 Premier League. Wanaonekana kujiandaa kwa uzuri kikosi cha Kagera Sugar. Mfumo ambao wanakuwa wanautumia ni ule mbele kwenye safu ya kushambulia, langoni yuko Hassan Jovin pamoja na Emmanuel Gaston. Naam, mashabiki wachache ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo haya, mama amebeba familia nyumbani. Hawa ni Azam FC, wageni katika mchezo wa leo, lakini wenyeji kwenye dimba la uwanja huu wa Azam. Kikosi chao na chenyewe vile vile kinaonekana kikiwa na mfumo ule ule wa 4-4-2, na wanaonekana wachezaji ambao wameanza Super Nkurukumbi wanakupa hadithi ya dakika na filimbi ya Pilato inapulizwa kuashiria kuanza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Nikualike tena na tena kwenye matangazo mubashara kabisa, tuko mubasharatan dimbani Azam Complex. Sauti ambayo unaisikia ni ya kwangu, mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa nawe kutokea sasa mpaka dakika 90 ajili dimbani Azam Complex. Benchi la ufundi la Kagera Sugar hilo lenyewe pia likiwa haya, nyinyiza mpira mrefu ndani kule, unajibiwa na kichwa, bado haujaondoka vizuri, anaukosa Ashraf, naguswa mpira, anaucheza mlinda mlango ku Mbimbi Rafael, imepenyezwa ile, kipyenga cha mwamuzi kinasikika tena, bila kumsahau Meki Benda. Naam, aliguswa kidogo, lakini ni nje ya 18 baada ya pasi mpenyezo weka ndani kule, anainyaka mlinda mlango ile kama amemtunga ile. Malolo Ashraf tambarizo uzuri kauzuri kweli kweli, mlinzi wakati mpira unakatika ule licha ya kuutia kwenye pakacha Ashraf Malolo shawiba mpira haraka haraka sasa, 1 2 3, weka mpira ndani kule, umemtoka ile namna gani, na kauzuri mnamlinda mlango mlinzi wakati anakwenda kucheza ule mpira, Athman Sufiani akaukosa. Emmanuel Kabelege ingiza mpira mrefu ndani kule, anatokea mlinda mlango kuja kuhakiki mipango ile na kuzima jaribio la vijana wa Azam. Dakika ya 12 ya mchezo, Kagera Sugar 0 Azam Buyu. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Vivier Bahati, kocha mkuu wa Azam, akiwa ananena jambo. Mlinda mlango aliudunda mpira mara ya kwanza, alafu akatisha akatisha na tena akaudunda tena mpira, alafu ndo akaupiga. Kuta wachezaji takriban watano huko pale, tandika ndani ile namna gani hapo, mpira unakwenda nje. Oh! Ulikuwa lazima uguswe na ukaguswa. Ameutenga uzuri Pascal Msindo, ingiza ndani kule, Malolo namna gani anapishana na mpira hapa. Aza pasi ya kichokozi hivi, Pascal Msindo alikuwa anaweza kwenda akaekewa pasi ile, lakini akapoteza umakini. Ibrahim Isa. Haya, anafanyaje? Nyunyiza mpira ndani kule, unagongwa kichwa, unakwenda nje. Ule anahusisha upande wa pili, bandika bakora moja nje ya 18 huku kama mita 30, yuko nyuma ya mpira Ashraf, namna gani chanja mpira katikati huku anajaribu kuondoka vijana hawa. Ashraf Amiri amepoteza umakini, umetambarizwa mpira pembeni kule sasa. Kuanzishwa 2008 ikijulikana kama Uhai Cup, Kagera hawajawahipo. Cheza mpira babatizo ule kwenda kuzaa nini? Nyinyiza kona ndani kule, anacheza mlinda mlango mara moja, anaupangusha, inakuwa ni kona Doto na kutimiza majukumu muhimu. Kona hiyo ingizwa tena, jaribu kumtengea mtu hapa, tandika namna gani mpira ule unakwenda juu ya lango. Mashabiki wakiendelea kuanikiza ama wanashangilia shangilia. Utaona mlinzi namna ambavyo alikuwa nayo mpira wa ikabu huu, nyunyiza ndani kule, unagongwa kichwa, unaondoshwa. Eka ndani ile Batizo anakuwa ni mpira wa faida kwa Azam na si kitu kingine. Yuko chini ya kigagaa kuugulia maumivu yale Abdullah Rashid, ila mwenyewe hupendelea zaidi kuitwa Abdillah. Na hii ndiyo shuti ambayo ilikwenda ikaparazwa ikaenda nje, lakini mwamuzi Mwaikambo chanja mpira upande wa pili kule sasa, akijaribu kumtafuta James Nestori. James nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, anakaa uzuri mlinda mlango, lakini wanakaa uzuri walinzi hawa. Bimbi Rafael amenyang'anywa tena mpira, Pascal Msindo, Pasco Msindo nyunyiza mpira mmoja wa Majalo ndani huku, unapigwa kichwa mparazo wa madhambi, nyunyizwa ndani kule, unagongwa kichwa, unaondolewa. Weka tena Bakore na anaigusa mlinda mlango na utakuwa ni mpira wa kona. Pascal Msindo nyuma ya mpira wa kona, nyunyiza ndani kule, unagongwa kichwa tena, neno lile, cheza uzuri, weka ndani kule, mpira unazama kwenye kamba. Ule mpira umezama kwenye kamba. Ni Ibrahim Isa, wanakwenda ala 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 ala, wanachochea hapa. Naandika bao la kutangulia dakika ya 35 ya mchezo. Ibrahim Isa anamfanya mlinda mlango kupata tabasamu na kuendelea kujiamini. Zuberi Masudi anaduazwa hapa asielewe. Bao lililochochewa na mpira wa kona linakwenda kuzamishwa kwenye kamba. Unaweza ukasema ni bao ice cream ya Balkon, moja kwa moja kwenye neti. 1-0, Azam 1, Super Nkurukumbi 0, 1-0.
Goli la kwanza kwa upande wa Azam FC.
Mashabiki ambao wamejitokeza huku Mbande wanaonekana watu wakiwa wanapenda sana soka. Na mtisha mtu huku. Thufiani anadhibitiwa hapa, tandika bakora ya chini chini ile ambayo inakwenda nje ya lango. Jaribu kucheza na mlinzi wake wa pembeni James Nestori. Madhambi yale, kibendera cha mwamuzi kimetikiswa kile. Nestori nyunyiza mpira ndani kule, gongwa kichwa, eka ndani ile, babatiza mpira bado haujaondoka uzuri tena. Jaribu kutengeana na kutengeneza mipango, anapewa James Nestori anyunyize Majalo ndizi yale, lakini anapiga mpira babatiza. Nyunyiza sasa Majalo ndizi, unapigwa utosi, mpira unaondoshwa ule. Alfred, pasi moja elekezi na chonganishi inawekwa ndani tena kule, unaguswa ule mpira lakini unakwenda nje ya lango. Oh! Jefferson Mwaikambo, kipenga cha mwamuzi wa kati Jafet Smart kutoka Katavi kinapulizwa kuashiria safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza
Mpira ni mapumziko.
zimemalizika hapa kwenye dimba la uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Naam, takwimu za dakika 45 kipindi cha kwanza utaona Kagera Sugar hawajapiga shuti hata moja kwenye lango, Azam wakipiga mashuti manne, moja limezaa bao, lakini utaona pia sio lenga lango mawili kwa Kagera Sugar na matano kwa upande wa Azam. Half time, Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Kagera Sugar 0, Azam 1. Bao la Ibrahim Mazinge linawatanguliza Azam. Tarejea tena hapa kwa ajili ya hadithi ya dakika 45 kipindi cha pili. Usiondoke, bado burudani inaendelea. Miri ambaye anavaa jezi nambari 31 kushaanza tayari mpira haraka haraka, kwa uzuri mlinda mlango tia mpira ndani, lakini anakaa uzuri. Mwaikombo anakataliwa pasi yake ile, lakini filimbi ya mwamuzi inasikika tena. Namna ambavyo anacheza mlinzi wa katikati ama kiungo wa kati Jefferson Mwaikombo amekuwa akicheza jihadi kweli kweli. Bado 1 2 3, umetengwa mpira ndani ya kisanduku sasa, ile atafanya nini? Naye ananyunyiza Majalo ndani, lakini anakataliwa hapa. Mwamuzi anasema na uchezo, nyunyiza tena mpira wa Majalo ndani kule. Na gani hapa, tandika ndani ule mpira, wanakwenda kuucheza vijana wa Azam na kuondoa katika eneo la hatari. Wamekwishaanza mpira tayari, pandisha mpira mmoja mrefu juu huku, imetengwa ile. Faisal ameutenga uzuri, 1 2 3, weka ndani ile, ni kamba, what a finish, what a bao!
Moja mujarab kweli kweli linafungwa hapa. Ala ala ala, bao tamu kweli kweli, bao zuri, ni bao tamu mithili ya athali linafungwa hapa. James Nestori anashangaa kilichotokea.
Goli la kwanza kwa upande wa Kagera Sugar linafungwa naye Kasim Ibrahim, jezi nambari 37.
Ilipigwa pasi ya kichokozi hivi, ukatengwa ule mpira. Mlinda mlango licha ya kwamba alikuwa amesimama near post, lakini haikuwa sababu ambayo ilimfanya mfungaji wa bao hili Kasim Ibrahim kushindwa kufunga katika eneo lile.
Matokeo mpaka sasa, Kagera Sugar goli 1, Azam FC goli 1.
Alitulia madhambi yale, lakini mwamuzi anasema na mpira uchezwe bado. Kipenga akijalia, ingiza ndani, anacheza uzuri mlinda mlango hapa, super save. Wanajipanga Azam taratibu, vijana wa Kagera Sugar wanakwenda kutibua jaribio lile ambao lilikuwa linaelekea langoni kwao. Kumekucha sasa. Faisal Baiskeli ameutupa mpira mmoja mzuri, atafanyaje? Anauchop tena kwa Faisal, moja mbili, Faisal! Yeye anaitwa Faisal Hilal. Bao la mipango, bao la utulivu kweli kweli, bao sukari, yani sukari weshuga sukari. Vijana wa Kagera Sugar wanatamtam, wanawalambisha shira hapa kutoka kwenye miwa yenye utamu.
Mabadiliko,
Chanja mpira mmoja mrefu huku. Haya, ametengewa tena Salum Kindutu, nyunyiza mpira mmoja ndani kule, ni bonge moja la bao. Hii ni ice cream tamu ya maziwa. Salum Kindutu, what a strike! Oh! Alikuwa anawaza kupiga cross ama alikuwa anawaza kukunguta mwenyewe? Yote kwa yote ni mateso takatifu ambayo anaambulia mlinda mlango.
goli la pili kwa upande wa Azam FC linafungwa naye Salum Kindutu, jezi nambari 51.
Ni bao moja tamu kweli kweli. Wilbert John chanja mpira mmoja mrefu ndani kule sasa, weka uktosi namna gani hapa, bado mpira ule mlinda mlango amesogea kuhakiki mashambulizi ile na ukapigwa kichwa mpira bado namna gani unakatika tena hapa. Faisal Hilal, pasi moja tamu imefika, moja mbili tatu, weka ndani kule, anacheza mlinda mlango ananyanyuka tena, anaucheza kwa mara ya pili. Mchezo uzuri tena kule sasa, jaribu kukata mpira mmoja mrefu hivi akitafutwa haya, yule ni Ibrahim Isa, weka ndani kule, anacheza mlinda mlango nzuri kweli kweli ile amewekewa ile, atafanya nini? Anaweka upande wa pili huku, mwamuzi anasemaje? Anasema bado mpira uko ndani huo, weka ndani kule. Oh! Super sub! Ni kweli tena ni super sana, anapiga bao moja tamu kweli kweli, bao la kigaidi gaidi hivi,
Goli la tatu kwa upande wa Azam FC under 20 linafungwa naye Jamali Jaku, jezi nambari 60.
bao la mama ni bebe. Bonge moja la bao linafungwa hapa.
Matokeo mpaka sasa, Kagera Sugar goli 2, Azam FC goli 3.
Jamal Jaku alimpimia yule, akauskru mpira hivi ukaenda ukazama kwenye kimia. Mabao kama haya mara nyingi yanafungwa kule Ulaya Ulaya hivi na sio aghlab. Hawa ni vijana wa Azam nao wakiendelea kuanikiza anikiza raundi hii ya nane bora. Haya, Jamal Jaku ameuachia mpira ule. Jamal namna gani eka mkwaju ule, namna gani ameukamia mno mpira huu. Za mwamuzi tu ndio zinasubiriwa. Haya, mwamuzi anapuliza kipyenga hapa kuashiria kwamba mlinda mlango aliugusa mpira mara mbili, lakini wachezaji wa Azam wanamwambia mwamuzi, mtazame mwamuzi wako msaidizi. Kuna gagaziko hapa limetokea, pengine busara.
Hata kocha mwenyewe Vivie Bahati haelewi kile ambacho kinatokea. Haya, mwamuzi wakati amesogea kwa mwamuzi wa hakiba ama mwamuzi msaidizi, anawaambia sogeni, sogeni. Nini ambacho kitatokea? Nini ambacho anaamua Pilato leo? Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Huyu ndiyo mlinda mlango, alikwenda akaucheza mara moja, alafu akaudaka tena. Mwamuzi akapuliza kipenga kwa Faisal Hilal, anajaribu kuwadanganya hivi. Umeguswa ndani, ingiza ndani ule mpira ambao tena, unaondoshwa mpira katika eneo la hatari. Vijana wa Azam wanafanikiwa. Naam, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria shughuli ya dakika 90 imemalizika. Ilikuwa ni shughuli ya machozi, jasho na damu. Jamal Jaku akimshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama, lakini bao lake likiwa ndio bao la ushindi.